Saizi kuna mizigo itakwenda Nairobi, kuna biashara nyingi ambazo ziko hapa Mombasa. So katika hili jambo la maandamano lita affect sana kwanza, kwa sababu kama kuna SGR, kuna malori. Saizi hata wenye malori wajui watapeleka mzigo kesho, hawajui vitu zitakwenda wapi, na kuna watu wengi wanategemea hizo vitu kufanya kazi. So kwa hiyo mimi nataka nipinge maandamano. Sisi kama wakazi wa Mombasa ama wa Coast Province kwa ujumla, hatusapoti ya maandamano, tunapinga kwa sababu tunajua effect yake iko wapi. Kwa sababu kama kesho watoto wanarudi skuli, mpaka saizi wazazi wetu wako na attention, hawajui kesho kutatokea nini. Lakini sisi tuwahakikishie hakuna chochote kitatokea kesho. Mzazi ambaye unataka kupeleka mtoto skuli arudi, na wale wanataka kwenda kazini nenda kazini, hakuna chochote kitatokea. Serikali iko imara na tuna uhakika security iko vizuri, msiwe na wasiwasi.
So ni muhimu kila mwana Kenya kujua tumeanza, lazima tutaka kuona ule mwisho, na ule mwisho utakuwa mzuri saa ile sisi wenyewe tukiwa tunapigania mambo mazuri. Hatutaki kuanzisha mambo ambayo hayana maana, halafu hapo kesho kila mmoja hajui kwa nini alifanya vile, halafu tunapata lawama juu ya watoto na wajukuu zetu.
Katiba ya nchi ya Kenya iko na nguzo zake kwamba kama kuna matatizo unaweza mkapeleka kwa judiciary ambayo ni mahakama, unaweza ukapeleka petition bunge la taifa ama kwa Senate lijadiliwe, ama upeleke maswali katika floor of the house, watu waweze kuuliza maswali na yatajibiwa na ile wizara ambayo matatizo hayo yako. Swala langu kubwa ni huyu mzee Raila, hii manifesto yake ya Azimio ilikuwa ni matatizo ya Kenya ya kibiashara, kiuchumi, yayo yatatatuliwa kwa maandamano. Hilo ndio swala linalonishangaza mimi. Na ukisema unaleta maandamano, ulimwengu mzima ni anarchism. Anarchism ni kutaka kuleta mapinduzi, na no country in the world allows that. Ni vile ameheshimika tu, lakini nchi zingine angekuwa ashakamatwa, ashapelekwa mbele na taifa lingesonga tu.
Mheshimiwa Ruto ajaribu awezavyo, kesho ambaye yule mtu ambaye ataumia, tusijaribu kutafuta polisi ati waliumiza fulani. Wale watu wote wa Azimio wawekwe ndani, waweze kutuambia ni kwa nini wanapanga watu waumie, sababu hiyo ndio itakuwa ajenda ya muhimu. Wakiwekwa ndani na nchi ambayo itaweza kupata kutulia, wale ndio waweze kustakiwa. Tunaomba koti zetu, hii mambo ya kuwa lenient, mtu ameumiza, mtu ameenda ameumia na amepatatizika, turudi tena tuanze kusema ati sasa tushike wao tupatie wao bodi. Ni sasa hii wanarudi kusema ati sijui wajaribu kutafuta server baada ya wao kuifuruga. Watupatie nafasi. Let them give us a break.
No maandamano.
Hiyo tutazalisha uchumi.
No maandamano. No maandamano. No maandamano.